Kuchukua hatua.
The Kikuyu Council of Elders, known locally as Kiama Kiama, has announced the suspension of this year's traditional rite of passage ceremonies in Thika. The elders announced the decision to suspend the ceremonies, citing various concerns, while most churches in Thika have announced their intention to hold the rite of passage. The disagreement has led to confusion within the community, particularly for families and young initiates who find themselves torn between conducting the cultural heritage and following modern religious practices, according to the Ng'ang'a Kiarie, the chairperson of Kiama Kiama in Thika sub-county.
Kile tulikuwa tunaangalia mpaka ile miaka 2
The decision to suspend this year's rite of passage aims to accommodate young boys.
huyu mtoto miaka yake ile mahali imefika, ni mtu anaweza kuongeleshwa na kushika, ni mtoto anaweza kupatiwa responsibility, sababu ushapita hiyo stage, community inakuangalia kama mtu mzima anayeweza kupatiwa some responsibility.
Ni kuhimiza tu wazazi na wale stakeholders kama sisi wazee na kama kanisa tuangalie yale maneno ambayo the repercussions zinaweza tokea baadaye watoto wakitahiri wakiwa the same level institution, wakutane hawa wametahiri, hawa hawajatahiri.
Na sasa huyu mtoto umempatia mawazo ya kwamba yeye ni mkubwa kuliko wale wengine, bado pale patakuwa pako na nini? Patakuwa pana mvurugano ambao kidogo utakuwa kidogo hamsaidi yule mtoto, kidogo atakuwa na mvurugano na walimu, kwa sababu kila wakati atakuwa anafanya nini? Ana ule mgogoro na wale wanafunzi wale wengine.
The government plans to engage